Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Kenya KPA, Benjamin Tayari amepinga tuhuma kuwa bandari za Mombasa na Lamu zitabinafsishwa au kuuzwa. Bwana Tayari badala yake amesema mamlaka ya bandari ya Kenya inapania kukodi kwa umma au mashirika yasiyo ya kibinafsi baadhi ya sehemu ya utendakazi wa bandari.
Zile habari ambazo zimekuja ama ambazo tumeziona kwenye magazeti na kwenye runinga kusema kwamba bandari ya Mombasa inauzwa si ukweli. Kuna tofauti kubwa sana ya nimesema kwa lugha ya Kimombo privatization na concession, ambapo tofauti ni kwamba privatization ni kama ambaye unapatia unauza ama unapatia mtu afanye hii biashara, lakini concession ni kwamba sisi hapa ndio landlord wa hii bandari ya Mombasa. Ile tunafanya tunakodisha mtu afanye biashara na sisi tunapata pesa, na pia hakuna kazi hata moja ambayo itapotea katika wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapo.
Kauli yake inakuja baada ya kuwa na uvumi kuwa mamlaka hiyo inapendekeza kubinafsisha bandari ya Mombasa, jambo ambalo viongozi wa pwani wakiongozwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir wamepinga vikali.
Hatuwezi kubebwa kifalafala na bandari. Ni lazima tujue feasibility gani ilofanywa kuonesha ya kwa hii bandari ya kwa leo wanataka kuibinafsisha. Kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa, lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Ukienda katika sehemu ambazo kwamba zenye kukuza miwa, viongozi wameweza kushikana. Wana Mombasa, nisikizeni na nisikizeni kwa makini. Na yahisi mimi yale ambayo kwamba mko nayo nyinyi. Mkiona ya kuwa kaunti ya Mombasa imeajiri vijana, mkiona ya kuwa tunajaribu kila njia, mkiona ya kuwa bei ya leseni tumeweza kuipunguza, mkiona ya kuwa ile fedha ya kulipwa na tuktuk na matatu tumeweza kupunguza, sio kwa sababu hatuhitaji fedha, lakini in the laws of economics there is the principle of diminishing returns. Ukachukua ile tauli ukaitia katika maji, ikamue vile utakavyoikamua, lakini mwisho ukaikamua zaidi, itakatika ile tauli, haitoi tena maji. Hawa watu wanaumia. Msione tumenyamaza mukaona ya kuwa tunayakubali. Tunayanyamaza kwa sababu tunachukulia kwanza ya kuwa pengine Mungu amewajalia na uungwana ule ambao kwamba Mungu ametujalia sisi ya kuwa tutakaa na kuzungumza hali ya watu wetu. Lakini mkiona sasa tunazungumza ni kwa sasa Mungu ametufungua macho ya kuwa hamuna muungwana wowote. Nia na madhumuni ni kuweza. Leo nasikia hapa wengine wanasema ya kuwa tuna bandari sijui tuna nini. Haya maji lao angelikuwa na njia ya kuyauza haya maji, pia maji yangeweza kuuzwa haya.
Kwanza we want our MD, tunataka MD wa hapa. Huyu aliye sasa tuna haja naye. Na tutapanga maandamano very soon. Tunataka MD wa KPA awe mtu wa hapa. Kwa sababu Coffee Board of Kenya hakuna mpwani yoyote. Ukienda bodi ya kahawa hakuna mpwani yoyote. Pyrethrum hakuna mpwani yoyote. Hata akatoka mbara alilelewa hapa pwani akaenda huko hawampi kazi. Mimi nasema urongo? Kwa hivyo twataka MD wa KPA abadilishwe. Twataka MD atoke hapa kwetu Coast. Kwa sababu bandari iko Coast. Mambo ya MD kutoka huko hatutaki. Na tuseme si ukabila, ni devolution. Si ukabila. Katiba na devolution. Devolution ni watu wa kila eneo wapewe mashirika kwao. Poti iko Coast, lazima mtu wa nani bandari awe mtu wa pwani, na hivyo hivyo vikubwa wapatikane wa pwani, halafu wengine waingie.
Ni kama kunaambia sit down na kaa ni tofauti. Ni lugha, tata sit down nyingine na kaa nyingine, ni kitu kimoja. Now, whatever the name, who was consulted, give it concession, give it privatization, give it any name, who was consulted? No one. Hakuna. Kwa hivyo hatutaki hiyo.
Lakini viwanda vyetu vya huku pwani ndivyo sasa vya kutezewa, mara poti ifanywe ubinafsishaji, mara ifanywe sijui concession. Lakini mbona sisi wenyewe hamtuambii tukaielewa mwanzo hiyo concession maana yake ni nini? Poti yetu yatoa mishahara yake kisawasawa na yapeleka pesa kwa serikali.
Why was the so-called concession done without the involvement of the county leaders?
We clergy of Mombasa, and on behalf of the people of Mombasa, we are total opposing to that.
Kituo cha konteina cha bandari ya Lamu na kituo cha kupakia ya bandari ya Mombasa ni baadhi ya sehemu ambayo mamlaka ya KPA inapania kukodi katika mpango wa ushirikiano wa sekta ya umma na ya kibinafsi.